Bwana, kwa watu ambao tumekuwa tukifuatilia tasnia ya burudani Tanzania kwa miaka mingi toka enzi hizo, hata hizi smartphone hazijachukua nafasi kubwa sana, ndo zinakuja kuja 2013, 14 kule 15. Tunakumbuka namna ambavyo penzi la Kajala na Quick Rocka lilichukuaga nafasi sana. Huyu ni msanii wa kitambo kidogo kwenye mambo ya rap na nini, waliwahi kutrend sana miaka fulani vya nyuma, karibu miaka 8 10 iliyopita. Lakini baadaye wakaachana, kila mmoja akaendelea na maisha yake fresh kabisa. Baadaye Kajala akapata mtu wake, lakini pia Quick Rocka akapata mtu wake, na historia yao ya mapenzi ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo watu wale wa kizazi fulani hivi tunajua, lakini watoto wa 2000 bwana, mtupishe kidogo, ila tunawakumbushia pia wale wa miaka fulani vya nyuma nyuma kule. Lakini kwa wewe mtoto 2000 ndo tunakujuza pia uweze kujua kwamba Kajala sio Harmonize tu jamani, huko nyuma huko aishatoka na watu tofauti tofauti akiwemo huyo Quick Rocka. Sasa bwana, usiku wa jana ilikuwa ni birthday party ya huyu mwanamama maarufu kabisa, director, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Lamata Village ambayo inahusika na uzalishaji wa filamu. Sasa hivi anatamba sana filamu yake ya Jua Kali, ama tamthilia hiyo ya Jua Kali ambayo inafanya poa sana sasa hivi pale DSTV na Afrika Mashariki kote, na kimbiza kinoma noma. Sawa, jana ilikuwa ni birthday yake, mastaa mbalimbali walifika pale. Moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuchukua nafasi pale na kutrendi ni pamoja na hii video ambayo tumeinasa, huyu Quick Rocka ambaye sasa ndiye mpenzi wa zamani wa Kajala akimrisha keki huyu wa kuitwa Kajala. Wamelishana keki pale jamani, mambo mazito. Oh, hehehe. Mambo ni mazito kweli kweli, wamelishana keki pale freshi kabisa, na hii ndio imefanya mimi nikusogezee hii story kwa sababu watu wanahoji hawa watu wamerudiana. Sasa Juma Lokole alichukua hii video akaiweka kwenye Instagram yake akasema dada na kaka, kaka na dada. Umeona eh? Afu akaweka emoji za kucheka akakimbia. Umeona kama masiara hivi. Lakini kamanda mzee mkavu tunamfahamu huyu mzee wa ICU Mbeya huyu, hatari na nusu, akaja pale akakomenti wamerudiana hao. Afu akaweka emoji za kunyosha mikono fulani hivi. Umeona eh? Sasa watu akasema jamani, hebu mtujuze jamani. Haya, huyu hapa anasema walikuwa wapenzi kwani? Jamani, hawa watoto ndo 2000 hawa hawajui haya mambo ni ya kitambo. Ningesema ndio wakaachanaga, ila naona sasa hivi wamerudiana, sio bure. Mwingine anasema tusiwe na tabia ya kusema hatujui chanzo na mwisho ulikuwaje. Haya, mwingine anasema kwani Kajala ashatoka na Frenki. Frenki ndo huyu Quick Rocka anajulikana hivyo kwenye tamthilia hiyo ya Jua Kali. So huyu naona naye pia hajui. Ndio maana anasema watoto wengi wa 2000, inawezekana pia mtoto wa 2000 hajui kwamba walishawahi kuwa wapenzi. Huyu kaja kumjibu yeah, of course kitambo sana kipindi hicho. Ningesema siku nyingi sana yani, wanamjibu hivyo. So wengi walikuwa hawajui kama hawa waliwahi kudate kuwa wapenzi zamani, lakini ningesema warudiane kwa kweli da, mngesema da, ila wanapendezana. Mngesema wamerudiana jamani, mambo matamu kweli kweli. Mngesema ndo nini kumwangukia kifuani mai wetu, au wamerudiana nipige yo. Mngesema hawa watu kwani kwa nini wasirudiane, wamependeza sana jamani. Mngesema hakuna kaka na dada hapo, mtu na dia ex wake. Mimi nafikiri Kajala bora angerudi kwa handsome boy tu. Ningesema Fure bado anampenda K, sasa Konde akiona hii kesho atatoa nyimbo. Mwingine anasema kama alisha date na huyo kaka basi Kajala kiboko. Wasema Juma utafika mbinguni umechoka na familia. Ningesema warudiane zen amzalie huyo mkaka. Ningesema nawapenda bora warudiane. Mmesahau kama wambea nye tupeni picha tu, huyu mdau anasema hivyo. Ila Juma mchokozi. Sema Juma mnafiki wewe kama madevu. Mesema ko Kajala karudiana na Quick Rocka. Jamani hii mbona ni hatari. Ningesema Juma kote kote upo. Ningesema ila Kajala mzuri jamani. Ningesema warudiane tu jamani. Ningesema nilipenda kapo yao, walipendezana haswa, sijui kwa nini waliachana. Washarudiana. Sema da Kajala da mbona balaa. Ningesema ila huyu kaka nampendaga bure. Haya bwana, yule mdau naona kavutiwa hapo na huyo Quick Rocka. Ningesema warudiane tu. Ningesema wanapendezana sana. Ningesema wapenzi wa zamani. Mwingine anasema da mbona Kajala umepungua sana. Ningesema haya. Mwingine Konde kashaingia studio sasa sijui kuwaimbia au baada ya kuona hivyo. Haya, ningesema da wangekuwa nani wangependeza sana. Bwana, hiyo ndo story kuhusiana na Kajala pamoja na huyo Quick Rocka jana kwenye birthday party ya nani, ya huyo wa kuitwa Lamata. Mimi naomba nimalizie na hiyo video pia uione namna ambavyo waliweza kupati kwa mara nyingine tena. Usisahau kusubscribe, au sio? Sasa kisasa zaidi.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mata.
Jamani.
Unavyonipa never seen before. Mwingine